Naitwa Joas Dioniz, karibu katika sehemu ya 7 ya Microsoft PowerPoint, na leo tutajifunza namna ya kuweka picha, kuweka ClipArt, kuweka PhotoAlbum, kuweka shape, SmartArt, chart, text box na WordArt katika slide zetu. Kwa mfano hapa tuna slide moja, sasa tunataka kwenda kuweka picha au kuweka ClipArt, photo art, PhotoAlbum, shape, SmartArt, chart, text box, WordArt. Mwisho utakwenda sehemu kwenye menu bar imeandikwa sehemu ya insert, utakuja uta left click. Sasa hapa tuko kwenye slide ya kwanza, tuandike kitu chochote hapa, andike PowerPoint, andike insert, ongeze slide ya sehemu ya home, ya sehemu ya new slide, uta left click, itakuwa imeongezeka slide yako. Sasa hapa tuseme hapa tunaweka nini? Tuanze na picha, tunaweka picha, picha hapa, ndio utakuja sehemu ya insert, picha yetu tutaweka hapa. Hapa ilikuwa ni heading, kichwa kile kwa tunaweka picha. Sasa hapa tunataka picha yetu, tutakuja sehemu ya insert, na namna ya uwekaji wa picha kama tulivyojifunza kwenye Microsoft Word kule ni hivyo hivyo, hata kwenye PowerPoint tunafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo utakuja sehemu ya insert ambayo inapatikana sehemu ya menu bar, uta left click, kisha left click utakuja sehemu chini yake imeandikwa picha. Kwa hiyo utakuja sehemu ya picture, then uta left click hapo. Kisha left click itatokea box yako ambayo utachagua sasa ni sehemu gani umeweka picha zako. Utafungua hiyo folder ambayo umeweka picha zako. Kama haipo hapa, utakuja unaweza ukaona drive zako zinapatikana hapa sehemu ya kompyuta, then utachagua sasa ipo kwenye drive ipi. Chagua sema labda nichukue hii picha, utakuja sehemu ya insert, utaona picha yako tayari imeshakaa kwenye slide, na unaweza ukaongeza size. Kuongeza size unakuja kwenye vinundunundu kama unavyoona, ukisogeza mouse yako inabadilika. Ikiwa hapa unaweza ukamove picha yako ukaiweka sehemu yoyote. Lakini pia unaweza kuongeza ukubwa wa picha. Ukisogeza mouse yako na kunakuwa kuna mshale wa kupanda na kushuka chini. Kwa hiyo unaweza ukautumia hiyo kwa ajili ya kuongeza ukubwa wa picha yako. Lakini pia kuna sehemu ya picture style ambayo unaweza ukachagua style tofauti tofauti za picha zako kama unavyoweza kuona ukiwa unapitisha mouse yako. Lakini ukitaka zaidi, na utakuja kwenye mshale unaoshuka chini, unaweza ukachagua picha zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni jinsi gani ya kuweka picha. Sasa tuende tukaongeze tena slide nyingine, hizo slide nyingine, ambapo hapo kwenye slide tutajifunza namna ya kuweka ClipArt. Tutarudi sehemu ya insert, sehemu ya insert tutakuja sehemu ya ClipArt, uta left click, kisha left click itatokea box yako kwa pembeni huku mkono wako wa kulia kabisa, ambapo ClipArt zako zote zitakuja kutokea hapo. Utakuja sehemu ya go hapa, uta left click, kisha left click then zitatokea hizo ClipArt. Kwa utachagua ni ClipArt ipi ambayo unataka kuiweka, utachukua uweke kulingana na matumizi yako. Pia kuongeza ukubwa ni vile vile kama ambavyo kufanya kwenye picha hapa, sehemu ya picha, kuweka picha, namna ulivyoongeza ukubwa na pengine hapo unaweza kufanya hivyo hivyo. Twende haraka haraka, twende sehemu ya kuweka PhotoAlbum. Pia kuweka PhotoAlbum na pia kuongeza kwanza slide hapo kwenye slide hapo tutaweka PhotoAlbum, hii slide mpya hii. Kwa utakuja sehemu ya insert, kisha sehemu ya insert utakuja sehemu ya PhotoAlbum ambapo utachagua new photo. Pia sehemu ya new photo then utachagua sasa kwamba umeziweka wapi, kama ni insert picture from, kama unaweka picha au una insert text, new text box, inamaanisha utachagua. Kwa sasa tunakuja sehemu ya file hapa, tutachagua file zetu kwamba ni sehemu gani tumeweka picha zetu. Pia kwenye library picture hapa tuenda kwenye sample picture zetu, tutachagua sasa kwamba ni picha zetu tunataka tuziweke. Chagua picha ya kwanza, uta insert, utaona picha yetu ya kwanza tayari imeshakaa hapo. Na hapa kama unavyoona sasa kwenye picha album inaonyesha ni picha namba 1. Ukaja ukaongeza picha ya pili, insert, unaona zimeongezeka imekuwa picha mbili. Unaweza ukaweka tena picha ya tatu, ile sehemu ya insert utaona picha ya tatu hiyo. Unaweza kukaja tena hapo ukaongeza picha ya nne. Kwa hiyo tuna picha zetu nne kwenye album. Sasa hapo unaweza ukaja ukasema create, kwa hiyo ukabonyeza create, tayari hapo kama umetengeneza tayari PhotoAlbum. Kwa kama unavyoweza kuona PhotoAlbum yetu ilivyokaa, na pia sehemu ya slide show, na pia utakuja sehemu ya slide show ili tuweze kuona PhotoAlbum yetu. Tutasema from beginning, unaweza ukaona PhotoAlbum by Joas Dioniz, imeshaandika jina langu lile ambalo nimetumia, unaweza ukaziona picha zako sasa. Kwa hivyo ndio jinsi gani ambavyo unaweza uka create photo PhotoAlbum. Kwa hiyo utaweka picha zako hapo, then utaweza kuziona. Lakini tukirudi sehemu ya insert sasa, sehemu ya insert hapa tuje tuseme tuende kwenye shape, kama tunataka kuweka shape tuongeze kwanza side tupate sehemu ya kuweka shape. Kwa hiyo tutakuja sehemu ya insert, tutaweza kuchagua shape mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia. Kwa mfano kwa wale walimu wa hisabati labda wanataka utengeneze maumbo la pembeni nne hivi. Lakini pia ukirudi hapo kwenye shape tuna maumbo mbalimbali ambayo unaweza ukayatumia. Tuna maumbo mbalimbali ambayo unaweza ukatumia, na haya maumbo unaweza uka customize kwa sehemu ya format. Unaweza ukachagua kwamba umbo lako sasa liwe lina shape ipi. Chagua na utakuwa unaona kwa pembeni kinabadilika. Mfano ukichagua hili, utakuja hapa kwenye zaidi, yani utaweza kuona umbo lako linapobadilika sasa. Kwa hiyo ni jinsi gani unaweza ukaweka maumbo. Lakini tukija sehemu tena ya home, tuongeze slide mpya na twende sehemu ya insert, tukajifunze namna ya kuweka chart sasa au smart art. Kuna sehemu ya smart art, pia kuna sehemu ya chart. Sasa tujione vitu haraka haraka. Pia sehemu ya smart art, smart za art unaweza ukazichagua hapa. Kuna sehemu ya process, cycle, hierarchy, relationship. Na unaweza ukawa unataka uoneshe relationship yako, ukichagua hapa inaonyesha, utakuja utasema okay, then unaweza ukaandika sasa, ukaedit kitu chochote ambacho unataka ukiandike kwenye unachotaka kukionyesha sasa, labda east flash. Kwa hivyo ndo ni jinsi gani unaweza ukaweka hiyo smart art yako. Lakini tukija tena tuongeze slide mpya, new slide hapo sehemu ya insert, tunaangalia ni jinsi gani tunaweza tukaweka chart. Pia sehemu ya chart then utachagua ni chart ipi ambayo unataka uitumie. Kuna line chart, pie chart, bar chart, aerial chart, kuna X and Y. Kwa hiyo itategemea na wewe sasa, kuna surface na matumizi yako. Unaweza ukachagua, ukaja kwa sehemu ya okay, itakufungulia sehemu ya Excel ambayo utaingiza data zako. Umefungua sehemu ya Excel, utaingiza data zako hapa. Ukishaingiza then itakuja okay hapa. Sasa sisi hatuna data yoyote ya mshaka close hapa, yaani itatuonyesha tu ambayo iko by default kwamba tayari data zipo. Kwa hiyo jinsi gani unaweza ukaweka chart, lakini tuongeze style mpya ambapo tutaenda sasa kujifunza namna ya kuweka word art. Namna ya kuweka word art, tutakuja kwenye sehemu ya word art, then uta left click na unaweza ukachagua kwamba ni style ipi ambayo unataka uitumie. Chagua hii, itakuletea sasa uandike text yako, niandike PowerPoint. Unaweza kuona sasa neno langu liko kwenye word art tayari hapa, na ukirudi hapo kwenye more word art, na maana unaweza ukaziona zaidi. Utachagua, utaona neno lako